Mkaguzi mkuu wa serikali sasa anaelezea wasiwasi kuhusu ujenzi wa bwawa Thwake eneo la Ukambani, akisema huenda likakosa kuwafaidi wakazi. Hii ni kufuatia ukaguzi uliobaini kuwa maji ya bwawa hilo ambalo tayari limegharimu shilingi bilioni 42.3 hayawezi kutumika kufuatia uchafuzi kutoka mto Nairobi. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Kutoka angani, shughuli za ujenzi wa bwawa la Thwake zinaonekana kuendelea. Bwawa ambalo limetoa matumaini kwa Wakenya milioni 1.3 kutoka Machakos, Konza, Makueni na hata Kitui. Wakazi wakitarajia kuwa ujenzi ukikamilika watapata maji ya kutumia shambani na hata kuzalisha nguvu za umeme. Ila bwawa hili sasa huenda linakumbwa na utata. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Nancy Gathungu ameibua shauku kuhusu ujenzi wa bwawa hilo ambalo ulianza mwaka wa 2017 na kutarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka 2022. Katika ripoti yake, mkaguzi mkuu anasema maji katika bwawa hili hayafai kutumiwa na binadamu. Utafiti ulionyesha kuwa bwawa hili linatarajiwa kupokea maji kutoka mto Athi ambao hupokea maji kutoka mto wa Nairobi. Ila mto huu wa Nairobi umechafuliwa sana kiasi cha kuwa na madhara kwa afya ya binadamu. Aidha, hakuna juhudi zozote za taasisi husika kujaribu kupunguza uchafuzi wa mto Nairobi ili kuhakikisha kwamba mradi wa ujenzi utakapokamilika madhara yake yatakuwa yamepungua. Mhasibu mkuu akihofia kwamba malengo ya ujenzi wa bwawa hili la Thwake hayataafikiwa. Ujenzi wa bwawa hili unafanyika kwa ushirikiano wa serikali ya Kenya na Benki ya Fedha ya Afrika kwa kima cha shilingi bilioni 81.63, awamu ya kwanza pekee ikigharimu shilingi bilioni 42.36. Mwaka 2019 mhasibu mkuu alikuwa na wasiwasi kuhusu kupatikana kwa shilingi bilioni 39.84 zilizosalia kukamilisha ujenzi wa bwawa hili, na sasa utafiti huu unatia doa harakati za kutafuta fedha za kukamilisha ujenzi wa bwawa la Thwake. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.